Hello and you're watching VEUSHLY TV Media na niko na TIMATSI hapa, msanii wenu wenye mnamtambua sana. Kumekuwa na story mingi nikamuita tukuje tupige story. And kindly keep watching. December TIMATSI, kumekuwa na story mingi sana. Kumekuwa na events mingi za wasanii. Tumeona kulikuwa na event hapo Mama Ngina, kumekuwa na event Kilifi na pia Malindi, na tulikuona ulienda Malindi ya governor. Maybe nini yenye ilikupush kuenda event ya governor than kuenda ile ya MBOSSO ya Kilifi? Ni pesa ilikuwa kidogo ama nini yenye ilikufanya uende kule?
Unajua katika huu mziki ni safari ndefu sana.
Mm. Mm.
So wale wakubwa walikuwa wameshikilia ule mtaji, as in wasanii wetu ndio walikuwa wanafinyilia wenzi wao.
Mm. Mm.
Nikisema hivyo namaanisha kwa sababu mimi ukinipigia simu unaambie mimi nimefanya hit song kadhaa, unaambie bro, kuna show hapa, msanii mkubwa ni MBOSSO atakuwa, lakini tunakuwekea kila msanii mwenye atapanda kwa jukwaa ukishuka ni 3,000.
Mm. Mm.
Mimi 3,000?
So ulipigiwa simu in short?
Hata mamangu mwenyewe nikisema mamangu shika hii pesa, simpatii 3,000 mimi.
We?
Unaona? Mimi unaambia nilipigiwa simu mimi, lakini nikakataa.
Mm.
Nikakataa, nilisema kama ni 3,000 mimi siwezi kuchukua. Walisema 5,000.
Mm.
Unaona 1.75 ile pesa ni nyingi kusema ule ukweli.
Mm.
Yule jamaa sawa ni pesa yake, hatuwezi kumpangia, lakini angewacha hapa Kilifi County, wasanii wengine wangenunua hata viatu.
Mm. Mm.
Unaona?
Hebu tuelezee vizuri hiyo 1.5 yenye unamaanisha, maybe ni pesa gani hiyo ama yenye ilifaa kupewa nani?
Tena hii ni pekupeku, hawana hata viatu. Pesa iliyopewa MBOSSO ni 1.5.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hiyo 1.5 unamleta mtu anakuja pale sonona sonona narudi.
Mm.
Eh? Hiyo pesa wallahi bilahi wangekuwa wakina ndugu zangu hapa Kilifi wangepata hata kitu, unaona?
Eh. Mm. Mm.
Wale msanii wa hapa Coast, wale ambao walikuwa wanajigamba sijui nini nini, walilipwa 5,000.
Mm. Mm.
5,000 hiyo hata mke wako wenyewe unamuhonga bando utamweka shilingi ngapi?
Mm.
Unaona?
Eh.
So ni vitu ambavyo sisi wenyewe tunajiangusha sisi kwa sisi, unaona?
Mm.
Sisi kwa sisi tunajiangusha. Mtu unamuona yani anavimba, eh?
Mm.
Anafura, lakini ukiangalia background yake hata heri bibi yangu.
Mm.
Unaona?
Mm. Kumbe umeoa na usemi.
Yeah, ndo hivyo sasa.
Okay, so kwa ufupi haukuenda juu ya pesa ilikuwa kidogo sana.
Mimi sikuenda, sipigi dili ya wewe niambie studio ni elfu, ile ya chini ni 7,000 audio kurekodi.
Mm. Kurekod, eh. Mm.
Mbali na video. Video tunaenda ile ya chini hamna ni 50 ama 30.
Mm.
Niambie wewe unilipe 3,000 ama 5,000. Why? Eh? Si kama
Na kule Malindi kwani ulilipwa ngapi ile show ya governor?
angalia ile ni governor.
Mm.
Ile ni show ya governor. Kwa hivyo najua governor ni mtu gani.
Mm.
Tuendelee mbele.
Hutaki kusema amount yenye ulitumika ku.
Si kwamba eti sitaki kusema governor unajua ni mtu gani wewe.
Mm.
Kwa hivyo nilienda show ya governor, tulikuwa na wasanii kidogo sana.
Mm. Mm.
Wengi walikuja huku kwa 5,000 5. Sawa?
Mm.
Tuendelee mbele.
Kumaanisha mlilipwa vizuri. Hiyo ni dhahiri kwamba mlilipwa vizuri.
Hiyo lazima. Kama tano nazikataa kule nitachukua tatu.